We are not going to answer these characters wanatumwa. Wewe kama unatumana sasa, we are not going to answer them. Wewe ongea, tutakujibu. Wewe ndio tutajibu. Kwa sababu iko haja ya kushinda tukijibu watu ya kutumwa. Si mwenye kutumana hako, si aongee. Alafu sisi tutajibiana. Kwani iko nini? Iko nini? Tutajibiana, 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 tutajibiana. Juzi wameleta mambo ya mashamba, tumesema tutaongea. Wameanza kutisha sisi tutashikwa. Kwani hii kushikwa ni nini? Si ni Friday alafu tunatoka Monday? Mambo ya mashamba tutaongea. Shamba ya Mau Mau tutauliza ilienda wapi? Na ilienda na nani? Na inalindwa na askari na ni kwa nini? Hiyo maswali, hiyo debate iko. Tunaitayarisha saa hii, tunafanya mahesabu. Eka ngapi huko Mombasa, eka ngapi Nakuru, eka ngapi Kahawa. Hiyo ndio tunasanya sanya. Hiyo debate itaendelea. So wakuwe tayari. Na wale wanakasirika, hiyo debate iko, waulize mwenye kwanza na mwenye kumtuma. So hiyo debate itaendelea. Na kwa hivyo sisi tuseme tunaona haya, Your Excellency. Hii tabia ya kutupa mawe hapana tabia ya watu ya mlima. Hiyo ni tabia ya watu ya ODM. Na sisi tulisema ukishikana na Raila na ODM anaambukiza wewe tabia zake. Alipokuja kwa serikali yetu, serikali yetu ikasambaratika. Akakuja akabomoa nyumba yetu akaharibu. Sasa ameshikana na akina Kanini Kega, wameanza kutupa mawe kama Raila. Sasa sisi tunauliza nyinyi, msitupie mtu yote mawe kwa sababu hiyo si tabia yetu. Hata huyu mganga akija, si alikuwa Katanga juzi? Kuna mtu alitupia mawe? Hiyo tabia hapana yetu. Sisi si watu ya kutupa mawe, sisi si watu ya fujo, sisi ni Wakristo. Tuendelee kukaribisha wageni. Hata Raila akija, karibisha. Kalonzo akija, karibisha. Lakini pia tunauliza hawa kina Kanini Kega, hiyo tabia ya kutupa mawe mumefundishwa na Raila, tafadhalini msilete hapa Mount Kenya. Sisi ni waungwana.